Sikio labda imetokea dharura hivi ya mvua au vipi, unakwenda unakuta vile majukwaa matupu, watu hawapo. Najua hizo mechi umezipitia. Sikio inakuwaje morali yako ya kucheza ikiwa wewe ushazoea kwamba ili ujitume uone watu nyomi uwanjani?
Ile ilikuwa inatokea kwa nadra sana, lakini ujue bahati nzuri hizi timu zina watu. Mnaweza mkaenda kwenye game, maana hata hizo game tulizokuwa tunaidiwa kuna muda hela ilikuwa inatoka ambayo ni tofauti na tunavyoona uhalisia wa watu uwanjani.
Na makubaliano.
Lakini sasa ujue kwa kuwa hizi timu zina watu, inafikia muda labda mambo hayakuwa mazuri katika mgao, kuna watu wa pembeni. Labda siku hiyo mmepiga game, labda mmepata matokeo mazuri, mgao haukuwa mzuri, lakini ukipita zako huko mitaani angalau kwa watu wawili watatu, alhamdulillah mambo yanaenda vizuri.
Sawa sawa. Bakari, kuna ujumbe hapa amenitumia rafiki yangu mmoja, naye ni mwana Yanga mwenzako, anaitwa Mustafa Jige. Anasema Bakari Malima alikuwa beki mbabe kweli kweli, tena ni mtu wa kwenu kwenu kwa kanda ya Ziwa. Unamjua Mustafa Jige? Jamaa mmoja mfanyabiashara wa madini.
Sasa
Anasema wewe ulikuwa beki mbabe sana enzi zako. Anataka uniambie ni mshambuliaji gani ambaye ulikuwa mkikutana enzi zile basi unasema hapa leo shughuli ipo, kwamba yule ng'ado kwa ng'ado yule ukiweka na yeye anaweka. Nani mshambuliaji gani wakati wako alikuwa anakupa shida?
mimi mtu kabisa kwanza aliokuwa ananisumbua sana nikikutana naye alikuwa ni Edward Chumila. Pamoja alikuwa ni kaka yangu amenizidi, lakini ni katika watu waliokuwa wananisumbua sana pamoja na Gebo Peter.
Marehemu wote hao.
Maanake ujue kwanza ukija kaangalia 8 yao ujue ilikuwa ni kubwa. Sasa alafu walikuwa wameshanijua kwamba mimi ni mtu wa kutumia nguvu. Kwa hiyo walikuwa wanajua, walikuwa wanacheza yani na timing na mimi yani. Labda katika kwenda kuna nini mipira ile walikuwa ujue wanajitanua yani. Sasa kila nikienda na wagonga yani. Nagongana nao inabidi mimi nirudi tena nyuma yani. Huku mwishoni mwishoni mtu ambaye kidogo alikuwa na nani ndo alikuwa naye anachipukia ni Monja Liseki.
Monja Liseki.
Kipindi hicho na mimi ndo umri tena unaanza kunani kusogea, Monja ndo anachipukia kidogo yani, maana Monja naye alikuwa ujue mtu wa ni striker yani,
Sogea sogea. Wiki tatu zilizopita tulikuwa naye hapa Andy Cole.
striker ambaye alikuwa ana nguvu sana yani.
Sawa. Sasa umetaja majina hapa, umemtaja Edward Chumila Stua, mwanatemeke mwenzetu yule bwana ni mmoja kati ya washambuliaji ambao midomoni mwa mashabiki wa Simba jina lake alitaacha kusemwa. Mchezaji mzuri sana. Aden Ismail Alhaji Rage alikuwa anampenda sana Edward Chumila. Lakini umemtaja pia Gabriel Peter, mtoto wa Kariakoo huyu amecheza sigara, mtoto wa mjini haswa. Hebu tuambie kwanza, tuanze na Edo kwa faida ya watu ambao hawajawahi kumuona labda. Alikuwa na mtu wa namna gani? Uchezaji wake ulikuwa namna gani? Umetuelezea kifupi kwamba alikuwa na nguvu na nini, lakini alikuwa mtu wa namna gani Edward Chumila?
Mimi naweza nikasema kwa mchezaji kama Edward Chumila, kama ujue kwa miaka ile nafasi zingekuwa ziko wazi kama kipindi hiki, wachezaji kama wakina Edward Chumila wangefika mbali sana. Maanake ujue Edward Chumila alikuwa yani ni mtu kwanza ambaye ana uwezo wa kuchezea mpira na mtu ambaye anajiposition katika wakati muafaka yani. Edward Chumila mnaweza yani mkacheza kama hata dakika 20 yani asionekane yani. Lakini anakuja kuonekana kwenye matukio ya magoli. Sasa ni mtu ambaye yani alikuwa na talent kwanza yani. Na anacheza na akili ya beki yani. Chumila ujue unaweza anakuangalia beki zile dakika 10 labda za mwanzo, anakuangalia beki wewe ni type gani yani. Ni mtu wa nguvu au unacheza kistaarabu. Unaweza ukamuona yani kama mnyonge fulani hivi. Lakini shughuli yake atakapoukamata ule mpira ndio utajua hapo kuna shughuli, au labda mnaenda kugombania ule mpira yani. Ndio utajua kabisa leo hapa anapambana na mwanaume wa shoka yani. Ni mtu ambaye yani alikuwa na kipaji cha hali ya juu sana.
Sawa. Na Gabriel Peter Magali?
Gebo ujue kitu kikubwa ambacho alichokuwa anajivunia nacho, ujue Gebo alikuwa na uwezo wa kuuficha mpira, alafu anajitanua yani. Akiweka hii mikono pembeni huku si rahisi kuja kuchukua mpira, alafu alikuwa ujue ana nguvu. Pamoja ulikuwa ukichezea chezea kidogo tafu, ukimchezea chezea alafu alikuwa ujue na maneno maneno ya kimjini mjini yani.
Ya kimjini tena yeye na wote wale wote yeye na Peter Tino wote wale tena.
Lakini alikuwa lakini ulikuwa ukimpiga piga shoka kidogo unaona kabisa huyu Kama vile amenyeshewa mvua yani. Lakini kwa yale maneno maneno ya kimjini mjini, unajua kabisa maana kuna muda anaweza kukwambia lo, ukiniumiza hapa tutaonana uswahilini na kufuata wewe, si unakaa Magomeni.
Mwenyezi Mungu awapumzishe kwa amani Gabriel Peter Magali maarufu Gebo Peter na Edward Chumila Stua. Hawa wote ni wachezaji wa zamani wa klabu ya Simba. Alikuwa anawazungumzia hapa Bakari Malima, walikuwa ni watu wa namna gani. Sasa Bakari, hebu tazama kwenye skrini yako. Ile ni ligi kuu ya Tanzania bara ya sasa hivi inayochezwa, ambao mara nyingi huonyeshwa kupitia Azam TV. Watafute Edward Chumila mwingine na Gebo Peter mwingine. Ni kina nani unawaona katika wachezaji wetu wa kizazi cha sasa?
Kwa sasa hivi pamoja ujue kila kitu kimeshabadilika, maana hata maumbo ya wachezaji wetu ni tofauti na maumbo ya wachezaji wa zamani. Kwa sasa hivi naweza nikasema Leliant Lusajo naona anakuja vizuri. Alafu kulikuwa kuna Thomas Ulimwengu, ni katika type ambayo ya striker na uhakika hata kama ingekuwa ni miaka ile walikuwa na uwezo wa kupata nafasi yani, pamoja ujue kila nyakati kila zama na watu wake yani. Lakini Lusajo naona yuko vizuri yani, yuko vizuri. John Bocco, Boko na yeye yani, kama isingekuwa injury za mara kwa mara, namuona na yeye yuko vizuri yani, ni type kama ile ya kina Edward Chumila yani miaka ile yani.
Sawa sawa. Unasalimiwa na beki wa zamani wa klabu ya Simba na Sigara Mustafa Hoza. Anasema yuko live anakusikiliza. Anakwambia funguka. Anasema kuna mechi moja alikutengeneza ukawa upiti upande wake. Mechi gani hiyo? Alikutengenezaje? Hebu tuambie. Mustafa Hoza hakuwa mhuni, Mustafa Hoza alikuwa ana uhuni wa kwenye koo, alikuwa uonyeshe onyeshi. Si mtoto wa mjini, mtoto wa Temeke. Hebu niambie alikutengeneza mechi gani Mustafa Hoza?
Ujue Hoza katika mabeki ambao walikuwa wastaarabu ni Mustafa Hoza. Yaani ujue kipindi kile nadhani Sigala, alipokuwa Sigala, tulikuwa yani ujue tukicheza zile game, ujue Sigala walikuwa watoto wa mjini. Sasa tulikuwa ujue
Yaani mpaka Mustafa mwenyewe anasema alikutengeneza afu upiti eneo lake, maana wote vimo vimeenda juu. Alikuwa anakuzidi urefu.
Mustafa alikuwa ananizidi urefu. Alafu ujue alikuwa ni mtu ambaye anatumia sana akili. Sasa mimi ujue pamoja nilikuwa kuna baadhi ya vitu ninavyo, baadhi sina. Ujue mimi kipindi changu nilikuwa nacheza tough sana, natumia sana nguvu.
Tough play.
Sasa Mustafa ujue alikuwa anacheza na timing zangu, labda mimi ni sehemu ambayo nataka kutumia nguvu, yeye anaingia kwa kutumia akili, alafu anakuchokodoa kidogo ili upaki. Sasa
Sawa, kuna mtu mwingine anaitwa huyu ni mteja wako kwenye duka lako la nguo, anaitwa Afande Joji. Sawa bwana, Afande Joji wa Keko anasema yeye ni Yanga damu, huwa anakuja kwenye duka lako. Una duka wapi wewe bwana?
Duka la vifaa vya michezo bwana.
Liko wapi? Msalimie Bakari Malima, Jembe Ulaya, jamaa yangu sana huyo, huwa anamtembelea kwenye duka lake la vifaa vya michezo pale Magomeni. Afande George Keko, Yanga wa ukweli.
Watu wangu sana.
Lakini pia na Maskat Mbaru kunaye mmoja kati ya watazamaji wazuri wa Sports AM. Amesema Bakari wakati Pan Africa na pana daraja kwenye usajili alikula kona ya kutoa 10% kwa alifanya mpango wa kusajiliwa. Hii anasema kuna mtu alikutengenezea mpango wa kusajiliwa Pani, ikatakiwa umkatie 10% ukala kona. Bwana, hii bonge la story. Ilikuwaje? Kwanza uliingia kumbe Pani wewe uliingia kwenye kimichongo.
Amenikumbusha mbali sana.
Maisha ya michongo hayajaanza leo kumbe.
Ujue Pani mimi nimepanda nao daraja.
Yaani mwanangu, kumbe mimi nilifikiria mpira umekupeleka Pani, kumbe umeingia kimichongo.
Nisikilize sasa.
Umeingia kimichongo.
Ngoja nikwambie.
10% natajwa kukata.
Nisikilize sasa, mimi ndio mhusika. Pani ujue nimepanda nao daraja.
Ndio.
Katika wachezaji ambao tulioipandisha daraja tulibakia wachezaji 6.
Ndio.
Mimi, Thomas Mashala, Peter Lupokela, George Enea, Asmani Faya na Ernest Nguluchuma.
Ndio.
Sasa baada ya kupanda wale wachezaji wote wa Kongo kina Makumbi, kina Pondamali, kina Isiaka Hasani, Chama Jogoo, ujue umri tena ulikuwa umeshakwenda. Kwa hiyo wakapumzika. Sasa ile Pani neema ikaja, akaichukua Murtaza Dewji.
Ndio, ndio.
Alivyoichukua Murtaza Dewji, sasa watu wakaanza Kuja kutengeneza mazingira ya kupiga hela. Wakaanza kuchukuliwa wachezaji wazoefu, walichukuliwa wachezaji karibia 24. Wakina Ruben Mgaza, kina Kolongo, kina Makene, kina Julius Kalambo, Mwakalukwa, wachezaji wengi sana, kina Msamba, Shawa. Sasa nani ofisi za bosi zilikuwa kule Tasia kule. Ikawa inakwenda mchezaji mmoja mmoja, unakuta jamaa kiongozi pale anakuwa ameshaongea na wewe kwamba Malima, nyinyi ujue ndio mnaanza kuchipukia, mimi nataka niwatengenezee mpango hapa ya kupata hela. Sasa katika maana tumepanga kule katika milioni 3, wewe utachukua 2, milioni 1 ya kwetu. Sasa kwa kuwa ujue mtu una njaa na pesa inabidi umkubalie, lakini la kwako moyoni unalo. Mnakwenda basi, anaingia mchezaji mmoja mmoja pale, bosi amekaa pale, basi huyo kiongozi anaanza kuongea, bwana hawa kwa kuwa je ndo anachipukia, alafu tumetoka nao mbali, huyu Malima tumeona apate milioni 3. Basi bosi unajua alikuwa ana matatizo, anavuta draw, anakuhesabia pale mzigo wako, unasaini, unatoka nje kumsubiri jamaa umkabidhi. Sasa mimi nilipokabidhiwa ile hela mimi ikabidi nipitilize moja kwa moja.
Bakari.
Unajua iliniletea matatizo hiyo mimi na Isaac Mwakatika na Julius Mwakatika. Baada ya kupewa ule mzigo ikabidi sisi tuondoke moja kwa moja. Yule kiongozi alipotoka nje kila kituangaza atuoni yani. Baadaye tulipoanza mazoezi akatunani nyie mgao wangu vipi? Wakati tumeshakubaliana kabisa nyie mtachukua 2 alafu 1 ya kwangu. Tukamwambia bwana sisi tulipata matatizo bwana, tulipata dharura. Sasa yule kiongozi akaanza kutuwekea bifu mpaka yani usajili wa Julius Mwakatika ikabidi aukwamisha yani. Maana unajua hela ya Julius ilikuwa nyingi.
Mpira wa Tanzania bwana.
Ikabidi au block usajili wa nani. Sasa kwa kuwa mimi ujue ndio nilikuwa nachipukia, alafu ujue padi limetoka nayo huku chini, ikabidi sasa ashindwe jinsi ya kunikata kwenye usajili. Kwa hiyo nikaendelea na padi.
Aha, sawa sawa.
Ndivyo ilivyokuwa.
Sawa sawa, shukrani sana Salum Sumri, mfanyabiashara kutoka kule Rukwa mkoani Sumbawanga, akiwa na mwanaye mtoto almarhumu kaka yake Humud Sumri anaitwa Majid, wanatufuatilia live hapa katika Sports AM. Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani ndugu yetu Humud Sumri alifariki mwezi uliopita. Bakari, nataka nikuulize swali moja. Wewe wakati unacheza mpira umewahi kupigana na mchezaji mwenzako popote, iwe mazoezini, iwe kwenye mechi, hata kwenye basi, yani mazingira tu yanatokea yale, watu mnapelekeana. Imewahi kutokea umepigana na mchezaji mwenzako?
Hapana, hapana, kupigana sijawahi kupigana, ila
Sema ukweli, kwa sababu nakuuliza hivi kwa sababu kuna mtu kanitumia sasa kabisa, kabla kusoma live ni ukumbuke wewe mwenyewe ili nisisome kama ilivyokuwa hiyo message.
Kupigana na mchezaji hapana, ila nakumbuka tu kuna tukio moja lilitokea nikiwa Pan Afrika. Tulicheza na Yanga Afrika. Ilikuwa Karume pale. Ilikuwa ni mechi ya kirafiki. Yanga walikuwa wanajiandaa kwenda Sudani kwenye mashindano ya kombe la Kagame. Ilikuwa ni game ya kirafiki.
Wakati 94.
Ilikuwa 94 au 93.
94 ndio, sio 94.
Sasa ujue kwa kipindi kile Pani ilikuwa ikikutana na Yanga, ilikuwa ujue ni uhasama mmoja mkubwa sana. Maanake wazee wa Pani walikuwa wanasema kabisa bora tufungwe na timu yoyote lakini sio Yanga. Sasa ile gemu ujue kila mchezaji aliingia ameipania sana. Ilikuwa ni gemu ya kirafiki lakini utafikia ilikuwa mechi ya ligi yani. Sasa nakumbuka ujue Edi kipindi hicho Lunyamila ndo anachipukia. Mimi nilienda kumchezea rafu. Nilikata. Edi akawa amechukuliwa na machela pale, ametolewa nje. Edi nadhani alipumzikaga kama miezi 2 au 3, hata kwenye nani sidhani akwenda Sudani. Kenny Mkapa akaja akanikata.
Baada ya kufanya lile tukio, Ken Mkapa akaja akanikata bila mpira yani. Ya maana
Haikuja ya kupiga mtama, hauna mpira.
akanipiga
Alafu na wewe baada ya hapo ukafanya nini?
akanipiga mtama yani. Pale ikatokea labsha ya hapa na pale. Maana na mimi sasa nilivyonyanyuka nikawa na
Sema ukweli. Ulinyanyuka straight, ulienda kufanya nini? Ulienda kumfanya nini Keni?
Mimi baada ya kunyanyuka sasa, baada ya kwanza kukatwa pale kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga wakaanza kumnanii Ken, kumshika Ken.
Wakati amemshika?
Wakati wamemshika na mimi nikawa nimenyanyuka namfuata Ken. Sasa tukawa wachezaji yani kama wametugombolezea, wachezaji wenzangu wa pani wamenishika.
Bakari, sema wewe, sema ukweli Bakari. Wewe ulirusha ngumi na ile ngumi ilimpata Keni. Baada ya kumpata Keni, Keni ndo sasa kaandatakaje ya kuchape, akamwambia mtoto mdogo wewe, umenyewe akaanda, sasa ndo mkaanza kuzuiwa. Wewe ulimpiga ngumi Ken Mkapa.
Nisikilize. Kwa nini sasa Ken alipewa red card?
Wewe sasa alikupiga una mpira.
Ken
Alivyokupiga una mpira, wewe ukainuka ukampiga ngumi.
ninge
Yule refa kwa sababu zake na kwa sababu wakati ule Murtaza Dewji ndio yuko pale, kipindi kile 94 Murtaza yuko pale Pan Afrika, lakini wote mlistahili kupewa red card. Wewe ulimpiga ngumi Ken Mkapa. Kwa hiyo baada ya kumpiga ngumi Ken sasa ndo anakuja kuconfront hivi. Ndo sema ukweli.
Ana uhakika ujue kama ningerusha ngumi na mimi ningepewa red card, lakini kadi nyekundu akapewa Ken Mkapa. Mimi sikupewa kadi. Mimi ujue kipindi kile nani Mahmudu, ni kweli nilikuwa ujue damu kipindi kile inachemka.
Inachemka.
Nilikuwa kweli na mambo ya kibabe, lakini issue yani ya kupigana. Maana yani mimi uchezaji wangu mpira wote yani sijawahi kupewa red card.
Sawa, nataka nijue wewe na Ken mlimalizana vipi? Sababu baadaye ulimkuta Ken Yanga. Na wachezaji zamani ilikuwa ukija lazima wewe dogo wewe umekuja huku.
Ujue hata uingiaji wangu wa nani wa Yanga pale na haya matukio yaliyokuwa yametokea, ujue nilienda yani pale kama yani kwa kusita sita yani. Maana ujue kwanza kile ujue kitendo nilichokifanya cha Lunyamila, baadhi ya watu wa Yanga walinichukia sana.
Yanga walimind.
Na hata nilivyokwenda pale, bahati nzuri nilipokwenda pale Yanga ilikuwa imeacha wachezaji karibia 20 yani. Kama unakumbuka waliacha wachezaji kama 20.
Nakumbuka.
Sasa wakina Ken wachezaji wale wa zamani walibakia kama 6 nadhani. Sasa kile kitu pamoja mimi nilienda kwa kusita sita, lakini nilikuwa na nguvu kwa kuona wachezaji wa zamani waliobakia ni wachache. Tulioingia ni wengi. Kwa hiyo akikunipa shida sana, lakini nashukuru ujue Ken ni mtu mmoja mwenye busara sana. Tulikwenda baadaye yani akawa ananiita ananiambia bwana dogo, masuala yale ya mpira ya kipindi kile yamenani yani yaliishia pale pale. Hapa inachotakiwa tupige kazi yani.
Sawa. Sasa hebu niambie swali lingine hapa nakuuliza, na hii naomba unijibu kweli. Umewahi kupiga refa?
Refari, yani ninachokwambia mimi kipindi kile sawa nilikuwa mbabe, lakini ni masuala ya kupigana pigana au kuna nini hapana, sijawahi wala sijawahi kupewa
Bakari bwana, Bakari. Au kwa sababu Azam TV haikuwepo, kama hata nikisema hapa nikisema kwamba una ushahidi gani?
hapana.
Sema tu kweli.
Kweli.
Any kind of namna yoyote ya rabsha itokea baina yako na refa kidogo ukamfuata ukaonekana kama namna gani?
Ile labsha labsha za hapa na pale, labda refari maana naweza nikwambia ujue kuna game moja tulikuwa tunacheza Sumbawanga kule, tumeenda Sumbawanga. Refari mnaona kabisa anawatengenezea mazingira ya kutaka kuwazoofisha. Sasa ile inafikia muda wachezaji mnashindwa kujizuia. Na mimi ujue nilikuwa naongoza yani. Nikwambie kabisa ukweli yani. Nilikuwa naongoza yani kwenye labsha labsha zile za padi. Mimi watu wote walikuwa wanajiangalia, inabidi tumvae refari, tunampiga piga pale pressure kidogo mambo yanatulia. Lakini swala la kusema kumpiga refari haijawahi kutokea. Ndio maana nakwambia ni sidhani kama nishapewa red card yani kwenye karia yangu.
Sawa. Umewahi kupiga shabiki au mwandishi?
Shabiki nakumbuka. Ilikuwa tena Mwanza.
Ndio. Alikuwa mlemavu?
Tulicheza game na Simba Mwanza. Ujue nilimnani Dua.
Ulimchezea alafu mbaya sana Dua Saidi.
Dua akawa amezimia, amepelekwa Mwimbi nani Bugando. Tuliwapiga Simba goli 2. Kipindi hicho Edi anatoka Ujerumani. Na mimi nilikuwa nimetoka kidogo, nilikuwa nimeenda Saudi nimerudi yani. Na mimi nikawa nimefunga goli la pili yani. Sasa ile game baada ya kuisha, kuna mtu mmoja wa Simba alikuwa amechukia sana yani, kwa kile kitendo nilichomfanyia Dua. Wakati sisi tukiwa kwenye kushangilia shangilia, Akaja akaninasa kibao. Kile kitendo mimi sikukikubali yani. Ikabidi nimvae. Baada ya kumpiga sasa si unajua tena timu ya wananchi. Akaja akachukuliwa na maana ni ujue paka alidadi yani.
Alizimia akapelekwa Bugando. Ehe.
Lakini akaishia.
Kwa hiyo yule shabiki ikawaje tena akahusika kwenye ugomvi wako? Wewe umempiga Dua.
Mimi nimemchezea alafu kile kitendo unajua kilimchukiza yani.
Umemchezea Dua.
Maana unajua na kipindi kile Dua alikuwa anatufunga funga sana Yanga. Sasa kile kipindi nani yani ile lafu ndio mchezea paka juu, Dua unajua tulienda naye juu.
Ulimchezeaje rafu gani? Na yeye anafunga sana magoli ya vichwa.
Na alikuwa anafunga sana magoli ya vichwa.
Wewe ukamfanyaje?
Na sisi unajua tulikuwa tumeshasisitiziana, huo ndio ukweli yani, kwamba tufungwe na mtu yoyote lakini sio Dua Saidi.
Sio Dua.
Maana kisha tufunga funga sana. Mimi nikamwambia jamaa, huyu niachieni mie leo.
Niachieni mimi.
Sasa unajua tena wakina Saidi, kina Lunyamila wasema bwana Malima, hapa leo shughuli ishie hapa hapa.
Maliza.
Dua tukawa tumeenda tumeruka naye mpira wa juu. Yani kwa kweli kile kitendo nilikifanya sio kizuri. Nilienda nikampiga kipepsi yani.
Kipepsi. Upande upi wa kichwa? Upande upi wa kichwa?
Usoni.
Da, wewe utakuja kuua.
Nilimpiga katikati yani. Dua alipodondoka pale akawa amezimia. Sasa wakina Osmani China, kina Masha, kina nani, katokea labsha ya hapa na pale, maana Dua alizimia kabisa.
Ndio. Nakumbuka hiyo.
Basi ni kitendo ambacho yani nilikijutia, lakini ujue kwa kuwa tulikuwa na sisi tunahitaji matokeo.
Upande wa pili ukawa shujaa. Sawa, sasa nataka kujua kwa nini ulikwenda kumpiga shabiki.
Shabiki nilimpiga baada ya game kuisha. Sisi kile kitendo cha kumnani Dua mpaka ametolewa nje kilimuuzi yule shabiki, maana kwa kujua kabisa uwepo wa Dua uwanjani kingewasaidia si
Kingewasaidia Simba. Kwa hiyo alifanya nini? Kwa sababu mashabiki ni wengi. Yeye kwa nini yeye alifanya nini? Alifanya tukio gani mpaka ukaenda kumpiga?
Yule shabiki. Sisi yani baada ya unajua kipindi kile game ikiisha watu walikuwa wanaingia uwanjani. Wanaingia uwanjani wenye kushangilia. Sasa mimi sikujua kwamba yule kumbe ana kusudio lake baya. Amekuja tu karibu yangu nikaona ananasa kibao.
Do.
Kwani umemchezea nani? Umemchezea mchezaji wetu lafu ya kumtoa nje. Sasa na mie pale damu alafu Mwanza pale nyumbani nadhalilishwa hapa hapa.
Alafu Mwanza tena bwana.
Kwa kweli
Huko hata Yanga wakikususa familia inakuja na kutolea zamana polisi.
nilimpiga yule jamaa.
Sema nilimtandika, wewe kumpiga Bakari Jembe. Sawa bwana. Umewahi kumtolea uvivu kiongozi wako yoyote wa klabu unayochezea? Nimetumia neno la kistaarabu kumtolea uvivu kiongozi.
Kuna kiongozi wetu mmoja nisingependa kumtaja,
Amtaje tu bwana, hilo si mambo ya kawaida alopita.
alituletea mgao ambao mgao yani
Nani?
Labda
Ramesh Patel, huyo Mwenyezi Mungu amweze kwa habari.
Mwenyezi Mungu amrehemu kwa aliko. Unajua tumepiga game. Baada ya kucheza game
Patwa, Ramesh Patwa.
nani Patwa.
Patel ni wa Simba.
Patwa.
Si ndio Patwa ule mzee wetu Rais mstaafu Jakaya alimzungumzia kwamba Yanga walimfuata wakamwambia wanataka ng'ombe.
Patwa. Patwa.
Sasa ng'ombe mwindi hatoi ng'ombe bwana.
Patwa.
Ramesh Patwa namkumbuka, mweka hazina wa zamani wa klabu.
Game unajua imekwisha. Unajua kama nilivyokuambia, sisi kipindi kile tulikuwa tunacheza yani kwa kutegemea gate collection. Sasa baada ya game kuisha tulikuwa tunajua leo kwanza tumepata matokeo mazuri na uwanja ulikuwa umejaa, tulikuwa tunategemea tupate hela nzuri, lakini hela iliyokuja ni tofauti. Basi yule kiongozi mimi unajua kipindi kile Mwenyezi Mungu atatusamehe yani. Mimi nikamchukua.
Hata Mwenyezi Mungu namuagiza na muombe Mwenyezi Mungu atanisamehe.
Ndio tunamuomba Mwenyezi Mungu atusamehe ujue.
Sema hivi, bwana, kipindi kile naomba Mwenyezi Mungu anisamehe bwana. Wewe unamuagiza Mwenyezi Mungu akusamehe.
Mimi
Sawa bwana, Allah ni mwingi wa rehema, inshallah atakusamehe.
yule kiongozi nilimchukua, nikampeleka chumbani, nikafunga mlango.
Nataka ulivyomchukua, ulimchukua kutoka wapi ukampeleka wapi?
Maana nilimchukua kibabe.
Nikampeleka nilimkwida yani.
Ulimkwida Ukamburuza.
Nikamburuza mpaka chumbani, nikafunga chumba yani. Nikaanza kumtingisha yani. Nikamwambia hela iko wapi? Basi akawa anatetemeka.
Mwenyezi Mungu apumzike kwa amani mzee Patwa. Mwisho wa siku ikawaje?
Mgao uliongezeka.
Akatoa hela mliokuwa mnaitaka.
Maana unajua walituletea 50 50 yani.
Sawa.
Mwisho wa siku ikaja laki mbili mbili yani.
Laki mbili mbili.